Na maisha ya Wakenya. Asante.
Unajua jana nilipata simu kutoka kwa marafiki zangu student leaders wa nchi fulani ambao ni marafiki zetu. Huyo kiongozi wa vijana aliniuliza, yaani Kenya kijana akisoma akimaliza akose kazi, anachukua side hustle, anauza masks. Instead of the government encouraging that young man to sell masks, to fed for himself, kwa sababu huyu kijana kama angekuwa anauza mask, angekuwa anapiga watu geta ama anaiba kuku za wenyewe.
Yes.
Yaani ananiuliza hiyo Kenya yenyu, yaani mnadhulumu huyu mtoto kwa kumnyima kazi, alafu mnamdhulumu hata hana biashara ya kufanya ya serikali. Yeye mwenyewe anajishughulisha mpaka anapata side hustle. Alafu instead of serikali imsaidie hiyo side hustle, yani inamuua akifanya hiyo side hustle. Unajua hao wanasema ati Boniface ati alitukana askari. Mnajiuliza kwa nini labda alimtukana, kama alimtukana because hatukuwa hapo. Labda kijana alikuwa na njaa. Labda kijana alikuwa ameteseka, amekimbizwa ya kutosha mpaka amekuwa frustrated. And we know we are human. But we cannot justify killing a young boy who is just selling masks. Ajitafutie. Ametoka Kangema, amekuja hapa Nairobi, ameacha baba Kangema, mama Kangema, amejileta 22 year old. In fact, we should be congratulating such kids, such young men who have decided to work hard. Sasa huyu alikuwa ananiambia kwa nchi yao wako na shida ya kutoa watoto kwa manyumba waende wakafanye kazi. Yaani wao wana struggle watoto watoke kwa manyumba waende wafanye kazi, na kazi ipo, lakini hapa sisi wale wamejitokeza side hustle ndio tunaua.
Tunawaua.
Sasa hii ni serikali ya aina gani?
Ni serikali ambayo
In fact, mkiona hao MPs wote wenye wanasema ati walioleka kwa broad based government, hiyo nasemanga ni blood based government. Muambie waache kutubeba vile wanatubeba. Kama wako serious and they surely feel that they are in the right government, they should impeach Murkomen first. Murkomen should be impeached.
Yes.
You cannot be trusted with the people's life if you are going to a police station, kuchocha police stations, police officers ati wa shoot to kill. What kind of a minister are you? He should be impeached yesterday. So endeni kule bunge mwaulize wabunge kwa nini hawajatoa Murkomen na waandike motion tumtoe mara that haraka sana. Yeah, because we cannot allow anybody to be as careless as that. Nimeona leo ana struggle struggle. Oh, sikusema hii. Oh, nilikuwa na because anajua alimess.
I was misquoted.
You cannot tell policemen that anybody who approaches a police station, in fact, that's very worrying. Do you want to tell me that when a small girl is raped, should not come to a police station? Are you wanting to tell me that kijana akidungwa kisu akienda jioni kazi hawezi kuja kwa police station kuripoti ya kwamba amedhulumiwa? What kind of a country is this? So we are not going to allow Murkomen to go that route. We are not going to allow you, Murkomen. No, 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 no. Hata kama ni pesa imekuwa nyingi na power imekuwa nyingi, kijana, tuliza boli. Hatutakuruhusu. I am very particularly very upset with that. Hiyo baby, mwacha tuweke kitu.
Eh, chukua. Eh,
Ĩ njĩra ate
Yes.
ĩna ngari ya Jackie
Which one? I'm already given you one.
atuki ya mũgũrũki aragĩcoka.
Tukimaliza hii shughuli, tafuta watu wangu wako wapi Daudi?
Come quick.
Tafuta huyu kijana atakupatia interview. Atakupatia interview. Very well. So Emily,
Hizi simu zote unasikia ni Njeri amenisumbua sasa hapa.
Nyamenya ui tondu marĩ hĩndĩ wengi arĩ atuĩkire affected ma
Nĩndamwĩra tondũ kuma thaa 7 Njeri acenjia thimũ ngarenga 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 rĩu nĩ tondũ rĩrĩ
Chukua namba yangu. Nataka interview, sio? Haina shida, nitakupangia hiyo, usijali.
andũ nĩ mamenyire.
onake ndũĩ no arakĩirwo nginya nĩ
Gani hapo?
Ĩyo tũmirwo.
Gani hapo?
Ndanakorwo ndakinya. Akahihinya.